Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Kaila Nurdin Bilal, ni mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, pia ni mkuu wa idara ya maendeleo ya watoto katika taasisi yetu ya Sawa Initiative. Ndugu zangu, nipo hapa leo hii kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na mustakabali wa haki za watoto. Kumekuwa na matukio mengi ya kiukatili kwa watoto yanayotokea katika jamii yetu. Siku ya jana niliona kwenye mitandao ya kijamii video ikimwonyesha mwanafunzi wa kike aliyepigwa na mwalimu na kupelekea kuumizwa vibaya sana. Kwa mujibu wa taarifa, tukio hili limetokea tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2024 katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, kata ya Mkuranga, shule ya sekondari Mnadani. Kiukweli kitendo hiki kimenisikitisha sana, kwa maana kitendo hiki sio cha kiungwana na pia sio cha kibinadamu. Natambua wapo watoto ambao sio wasikivu na mara kwa mara hutenda makosa wakiwa shuleni na majumbani. Ila serikali kupitia Wizara ya Elimu imeweka miongozo na kanuni ya jinsi gani adhabu ya viboko inatakiwa kutumika kwa mwanafunzi aliyefanya makosa. Sheria ya Elimu sura ya 353 ya mwaka 2002. Sheria hii inampa mamlaka waziri wa elimu kutunga kanuni za masuala mbalimbali zitakazokidhi utekelezaji wa masuala ya sheria hiyo. Mojawapo ya kanuni zilizotungwa ni the Education Corporal Punishment Regulation GN 294 ya mwaka 2002. Kanuni hizi zinatoa mwongozo ni wakati gani adhabu ya viboko inatakiwa kutolewa na kwa wakati gani. Lakini pia kanuni ya 3(1) inasema adhabu ya viboko itatolewa iwapo patatokea utovu mkubwa wa nidhamu au kosa kubwa litakalofanywa ndani au nje ya shule. Hivyo hivyo kanuni ndogo (2) inasema adhabu ya viboko itatolewa kwa kuzingatia umri, jinsia na afya ya mwanafunzi na isizidi viboko 4 kwa tukio lolote. Hivyo basi, kutokana na sheria na kanuni zilizowekwa na serikali, hii inaonyesha dhahiri shahiri kuwa tukio hili la huyu mwanafunzi wa shule ya sekondari Mnadani mkoani Dodoma ni ukiukwaji wa sheria. Sasa basi, nikiwa mwenyekiti mwenye dhamana ya Chipukizi wote Tanzania, nichukue nafasi hii kukemea vikali na kupinga wazi wazi vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Na kwa unyenyekevu mkubwa niombe serikali kupitia Wizara ya Elimu kufuatilia tukio hili kwa ukaribu na watu wote walioshiriki katika kufanya huu ukatili wachukuliwe hatua na kufikishwa kwenye vyombo vya usalama. Lazima haki ya mwanafunzi huyu ipatikane. Mwisho ningependa kusema Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu kibariki chama chetu. Asanteni sana.